Zuchu amekasirishwa na kinachoendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii, na ni baada ya kuweza kufahamu na kujua kwamba huyu mwanadada ambaye kaonekana kwenye video mpya ya Diamond kumbe alitafutwa na Idi Santos, na kama tunavyojua kabisa kwamba Idi Santos na Diamond wamekuwa wakifichiana siri zao binafsi, na unaambiwa pia hata ile issue na sakata la Rita kutembea na Diamond Platnumz, aliyetengeneza mchongo mzima na aliyeweka mambo sawa alikuwa ni Idi Santos. Kwa hiyo pia hata huyu mwanadada mwingine ambaye ni Chaimaeechakar, miongoni mwa wanadada ambao kiuhalisia tumekuja kuwajua na kuwafahamu kwenye hii video mpya ya Diamond Platnumz ya Nitatulizana, lakini issue ni kwamba unaambiwa za chini ya kapeti ni kwamba tayari Diamond ameshapita na video queen huyo, na aliyetengeneza mchoro mzima ni Idi Santos. Kwa hiyo Idi Santos amekuwa akitafuta wadada warembo wa kuweza kuonekana kwenye video mpya za Diamond, lakini Diamond mwenyewe amekuwa akijiongeza na kupita na mavideo queen hao, kwa sababu tayari aliluka na Rita na mwisho wa siku ikaja kujulikana mpaka Rita akawa anaomba pesa za kodi, na mwisho wa siku Diamond akawa kama amempotezea. Na hivi sasa pia tayari tumeshapokea taarifa kwamba Idi Santos pia ndo alitengeneza mchongo mzima wa huyu mwanadada Chaimaeechakar ambaye tayari pia Diamond amesharuka naye. So ni issue ambayo tayari Idi Santos ameshazoea kufanya hii tabia ambayo amekuwa akijaribu kumfichia makucha ndugu yake Nasibu, lakini kiuhalisia Zuchu anavumilia mengi sana. Yaani miongoni mwa wanadada ambao wanastahili tuzo ya uking'ang'a na wanajitahidi sana kuvumilia yale ambayo Diamond amekuwa akiyafanya, basi ni Zuchu. Zuchu kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba matukio matatu matakatifu yamemkuta, lakini still hajazungumza chochote na hajafanya maamuzi yoyote mbele ya Diamond Platnumz. Nitakukumbusha sakata na tukio la Fantana na Diamond, lakini pia mwisho wa siku ikaja tukio la Rita na Diamond, na hivi sasa pia linakuja kutokea issue nyingine ambayo tayari Idi Santos kaitengeneza, ambayo ni issue ya huyu video queen ambaye kaonekana kwenye video mpya ya Diamond, na mwisho wa siku imejulikana kwamba Diamond tayari ameshalala naye. Sasa hebu imagine, yani mwanadada kama Zuchu ambaye yuko kwenye ndoa yake na anahitaji sana aweze kuwa na utulivu, na matukio yote ambayo yameongozana tena kwa wakati mmoja, yani inakaa kama mwezi mmoja linakuja tukio lingine, lakini still Zuchu ameendelea kukomaa na kukazana katika ndoa yake ili mradi asipate sababu ya kuachana na Diamond Platnumz. Lakini kiuhalisia, kiukweli, huyu anastahili tuzo ya uking'ang'a bora wa miaka yote mbele ya Diamond Platnumz. Wamepita wanawake wengi sana mbele ya Diamond, lakini Zuchu atabakia kuwa kama Zuchu. No one like Zuchu kwa uvumilivu na yale anayoonyesha mbele ya Diamond. Kiuhalisia sidhani kama kuna mwanamke mwingine ambaye angeweza.